Kwa hivyo tunaanza patanisho na ningependa kumpigia huyu mwanadada ambaye tayari ametueleza mambo yake pale, vile alikosana na bwanake. Kwa hivyo naomba anaitwa Kaudisia. Kaudisia, tafadhali mahali ulipo, hebu shika simu yetu ili tuweze kusikia mambo yako na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo katika patanisho.
Thank you.
Hivyo naomba Kaudisia ambaye anatoka maeneo ya Embu aweze kutueleza mambo yake pale na tuone vile tutamsaidia ili aweze kupatana na bwanake ambaye anaitwa nani? Alisema anaitwa Eric. Bwanake anaitwa Eric.
Hello.
Hello Kaudisia.
Yes.
Habari gani?
Poa sana.
Hebu karibia na kwa simu ili nikusikie vizuri. Ndio uko mbali.
Ake nakusikia.
Ongeza sauti kidogo eh.
Eh.
Unanipata?
Mm.
Haya, hebu tuambie nini ilitokea?
Ilikuwanga mwaka jana. Tulikuwa tunaishi na Eric. Baada ya hapo sasa mamake alikuwanga anaingilia ndoa yangu sana.
O, mamake alikuwa anaingilia ndoa sana, eh.
Alikuwa anaambia Eric vile mimi kwetu sisi ni maskini, ati ni shida nileta kwao.
Anaambia Eric ati umeleta shida nyinyi kwenyu ni maskini, umeleta shida kwao.
Juu mimi ni yatima, sina wazazi. Alikuwa anamwambia sasa ukile msichana mwenye hana mzazi hana nini, suruali ni wewe kumbaia nini, kila kitu atakuwa anakuitisha. Huyu ni shida umeleta kwangu. Sasa ikawa hapo sasa, hapo Eric ikakuwa na yani ameanza kunidharau, kunionyesha madharau. Baada ya hapo sasa mimi nikasikia yani nimekata moyo kabisa. Nikaitwa na sister yangu mwingine, kazini yangu mwingine anaitwa Janet, anakaa huku Nairobi. Nikakuja after hapo sasa ndio Eric alianzaga kunipigia simu kuniambia hata nataka kuoa, niko na date pahali. Mi nikamwambia si eti tuliachana, ningependa turudiane. Pia mamake ananipeanga ubaya wako, ati wewe ni msichana mdogo, naweza hata ukolewa juu already niko na 23 years. Sasa baada ya hapo rafiki yangu mwingine alikuanga tu hapo karibu na hiyo boma, alinipigia simu akaniambia mamake alisema ati nisikai kanyanga kwa hiyo boma, ati kijana yake atapata mwanamke mwenye ako na wazazi mwenye atampea stress sana. Kutoka hapo sasa nikakaa Nairobi, niko napigia Eric tunaongea, ananiambia kama utarudi nitakwambia siku yenye utarudi. Kutoka hapo sasa last year December hivyo tunaongea, hata nilikuwa najaribu kumdanganya vile anaweza kuja huku Nairobi, hata akaniambia already ashapata mpenzi.
Alikwambia hivyo?
Nikamwambia ina shida aya. Sasa baadaye kuongea mwisho mwisho nilimwambia mwenyewe nitakuja, akaniambia ni sawa, wewe kuja, but ukifika hivyo huku kijijini uniambie. Baadaye kumpigia nilipata asha ni block, kumpigia na line nyingine inaingia yenye tulikuwa tunaongea naye alikuwa asha block.
Kwa hivyo sasa hivi hiyo line ambayo umenipatia sasa hivi anapatikana?
Hii ndio yenye tulikuwa tunaongea nayo, but mimi nikipiga ameni block. Yeah.
Na licha ya kwamba alikwambia yeye tayari amepata mwanamke mwingine, wewe bado unataka kurudia na yeye?
Hiyo siwezi amini juu na hiyo siwezi amini hapo.
Huwezi amini, lakini bado unataka kurudia na yeye.
Juu bado nampenda.
Bado unampenda. Haya, basi shikilia hapo kidogo, wacha tumtafute tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana eh?
Ni sawa.
Haya, usikate simu tafadhali eh?
Sawa.
Haya, shikilia tu, baada ya dakika moja hivi tunamtafuta mpenzi wako. Haya, kwa sasa ningependa kumpigia bwana Eric ili waweze kupatana.
Please enter your password followed by the pound key.
Inaonekana wamebadilisha sauti ya huyu mwanadada.
Thank you.
Huyu mwanadada wa simu amebadilika.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Aya. Hii
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
inamaanisha hii hata si mambo na inaitwa nini?
Si mambo na
Please enter your password followed by the pound key.
network. Acha nirudie tena kumtafuta.
Thank you.
Najaribu kumpigia tena.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Huyu hapatikani hata kidogo, hapatikani hata kidogo. Kaudisia,
Yes.
hiyo namba inasema hapatikani hata kidogo.
Uh-huh.
Hiyo namba ambayo natumianga.
Eh, hiyo ndio natumianga.
Imagine imezimwa, ni kama imezimwa. Mobile subscriber cannot be reached.
Oh my God. Okay. Ni sawa.
Ni sawa. Okay, uko sure hilo namba natumia ama kuna namba nyingine?
Hiyo ndio nilikuwanga nampigia nayo inaingia hii but tulikuwa tunaongea naye last time.
The last time uliongea na ilikuwa lini? Na hii namba?
Ilikuwanga mwezi wa 3 date 15 hapo.
March.
Yeah.
Na baada ya pale namba ikabadilika ama ikazimwa.
Siku zima nikiomba simu nimpigie inaingianga, lakini yangu nikipiga ameblock.
Oh, yako ukipiga ameblock, eh?
Eh.
Na unasema tayari alikuwa shakwambia kwamba yeye amepata mtu mwingine.
Hiyo alikuwanga ameniambia tu last year mwezi wa 11 hapo hivyo.
Na uamini kwamba kuna mtu, kwani kuna mtu ambaye umemweka na kuchunguzia ama anafuatilia fuatilia?
Kuna rafiki yangu hapo jirani, rafiki yangu sana aliniambianga Eric bado hajaoa, anako tu huko, anamuonanga huko na lakini hajaimuona na mtu huko. Eh.
Okay, na ndio maana unasisitiza kwamba ungependa kurudiana na yeye.
Eh.
Na umejaribu kutumia njia nyingine, labda kuongea na mama, kwa sababu mama ndio alikuwa moja wapo ya chanzo cha nyinyi kukosana.
Huyo mama hata ndio siwezi ongea naye juu huyo ndio alikuwa tu ananichukia bure. Na baba yao hayuko sawa vile, hayuko normal. Saa huyo ndo ningeongea naye but ako normal.
Hako normal unamaanisha nini?
Ako yani hayuko sawa.
Kivipi? Kiakili?
Yeah. Huyo ndo ningeongea naye but sasa huyo ni mtu hata ukimwongelesha hata kuongelesha atakupia alafu aanze kucheka, si unaona sasa mama yake naye hatuwezi sikizana.
Mama naye hamwezi elewana,
Eh,
lakini jamaa naye unampenda.
sana.
Okay, haya, hebu acha nijaribu mara nyingine tena, ikishindikana itabidi nipatiwe na jambo nafasi ya kupatia ushauri, eh?
Okay.
Haya, shikilia tu hapo kidogo tu, acha nijaribu mara nyingine tena
Please enter your password followed.
nione kama tutampata huyu mwanadada.
Thank you.
Nitapata huyu jamaa.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Huyu hapatikani hata kidogo, cannot be reached. Huyu hapatikani hata kidogo. Kwa hivyo Yudisia, imagine hapatikani huyu, ni kama hata atumii simu ama labda amesikia na hataki kuongea na wewe.
Yes.
Pressure, eh?
Huyo si mtu wa Radio Jambo for one. Mimi nilikuwa nimekaa naye nikajua huyo anasikizanga Inooro, asikiangi Radio Jambo.
Oh, anasikiza za kitamaduni, eh?
Nisiwe.
Haya, ikiwa labda anasikiza ama kuna mtu mwingine ambaye labda anasikiza, ungependa kumwambia nini? Hebu mwambie ujumbe wako wa mwisho tukimalizia. Ongea kwa sauti ili tukupate vizuri.
Ningependa kumwambia nampenda kama wangu na ningependa turudiane. Yeah.
Okay. Haya. Asante sana na pole sana kwa hayo masaibu. Ikiwa utaweza kumpata baadaye na uweze kuongea, tunakutakia kila laheri, sawa?
Okay.
Haya, asante sana, uwe na siku njema. Hiyo patanisho imegonga mwamba kwa sababu hatujapata huyo jamaa, kwa hivyo itabidi nipatie wanajambo nafasi waweze kuizungumzia, lakini pia ningependa kuuliza wanadada, especially hao wadogo ambao wako katika hii umri wa miaka 23, na of late nimekuwa nikipata patanisho nyingi sana za wasichana wa miaka 23, na ningependa kuwauliza kwa mfano kama huyu ambaye anasisitiza kwamba angependa kurudiana na huyu jamaa, nini huwa inachangia nyinyi kuweza kukosana, alafu baadaye mnaamua kwamba mnataka kurudi kwa hayo mahusiano na mambo kama. Ningependa wasichana wa miaka 23 ambao nasikiza hilo jambo asubuhi ya leo waweze kutuambia ni nini huwa wanapitia katika huo umri. Kwa sababu si mara ya kwanza, hata juu last week kulikuwa na kesi kama hiyo miaka 23. Wiki iliyopita pia bado ni miaka 23. Na ikiwa ni mzazi ambaye anafuatilia patanisho, labda uko na msichana ambaye ana miaka 23, hebu tuambie mnapitia masaibu ambao huyu mwanadada amepitia, ama ni nini huwa wanapitia pale, na huwa unasuluhisha namna gani wewe kama mzazi.